Hospitali ya Mombasa imeadhimisha wiki ya wakunga kwa kampeni ya huduma za afya ya mama. Katika maadhimisho yenye shamra shamra ya wiki ya wakunga, hospitali ya Mombasa imetambua mchango mkubwa wa wakunga katika kuboresha afya ya uzazi na ya mama. Akizungumza katika hospitali hiyo, daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi Tanwira Chiraghdin alisema kuwa timu ya madaktari ilifanya uchunguzi wa alama muhimu za afya kama vile uzito na shinikizo la damu pamoja na vipimo vya kina ili kugundua na kushughulikia matatizo yanayoweza kujitokeza mapema. Mpango huo pia ulihusisha mazungumzo kunradhi ya afya ya kuelimisha na shughuli za mazoezi ya mwili, zote zikiwa na lengo la kuhimiza ujauzito salama na kutambua nafasi muhimu ya wakunga katika kuboresha afya ya mama na ya uzazi.
Also had Zumba. These are exercises that also fun-filled as well, so that together with their partners, they had the Zumba dance to exercise the pelvis and their back. They went through labor and the complications of labor, and they were taken through the labor process so that they are aware and they're psychologically prepared.
Help her offset the pains of labor by increasing her endorphins by just taking care of her there. Keep
Of the general, I'm pleased with the private ward most, and the general ward is also really, really, really good.
Wanasaidia wanawake wajawazito ili ndio isitokezee vitu vidogo vidogo ambayo ile inafanya wanawake wapoteze mimba. Na uzuri hapa mimi nimezaa, nimejifungua watoto wanne na nimependa about manurses, madaktari wote ni wazuri sana.